Lakini watu wameniletea kero nyingine, wamelalamikia hospitali ya mkoa ya Kitete, na hili sio namaliza kulisema hapa. Nikimaliza nitamtafuta RMO atoe maelekezo vizuri, na kama kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo aweze kukemea na kutoa maelekezo sahihi. Wanasema hivi, pale hospitali ya Kitete unapokuwa na mgonjwa wako, mgonjwa akifariki, wakati ule ule mgonjwa anachukuliwa na ni lazima apelekwe mochwari. Hata kama ndugu wapo wanataka kubeba maiti yao, wanazuiliwa, lazima apelekwe mochwari. Kutoka maiti mule ndani lazima walipe 40,000. Jamani, hii si sawa ndugu zangu, hii si sawa hata kidogo. Kuna mtu ameniambia, mheshimiwa, tulifika pale tukawaambia tunaomba tusalie maiti yetu alafu tuwaachie mwende mkaizike, hatuna 40,000 za kulipa. Hivi jambo hili unaweza ukamlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jambo hili? Si ni uzembe mdogo ambao unafanywa na watu waliopewa madaraka kwenye maeneo yetu? Unazuiaje mtu asichukue maiti yake mpaka aende mochwari? Nikuombe sana dada yangu RMO, hospitali hii iko chini yako, wasaidie wananchi wa Tabora. Mtu kama amefika anataka maiti yake, mpeni. Gharama za 40,000 wengi zinawashinda. Ni malalamiko ambayo yameletwa na watu zaidi ya watano, na najua hapa ninapolizungumza wako watu wanasema kweli kabisa. Nimeona hata wenzangu akina mama wamekaa pale wanapiga makofi, wanasema ni kweli kabisa. Hili jambo halikubaliki, si sawa. Mochwari anapelekwa mtu ambaye hazikwi siku hiyo. Mochwari anapelekwa mtu ambaye hana ndugu, anatafuta ndugu yake aje azikwe. Sasa wewe mochwari, ndugu wapo wanataka maiti yao, hamuwapi mpaka watoe 40,000? Si sawa. Lazima tufike mahali mambo mengine tumuogope hata Mungu. Hayafai na wala hayapendezi. Na wanasema mochwari pale Kitete mnafanya kama SACCOS sasa. Haya hapa mimi nimeandika, sio maneno yangu. Jirekebisheni, fanyeni mambo yanayotakikana ili Watanzania, wananchi wa Tabora waweze kunufaika na huduma za afya. Lakini jambo lingine, wanalalamikia mfumo. Ukifika pale mgonjwa wako anatakiwa kupewa uhamisho, labda apelekwe Benjamin Mkapa ama apelekwe Bugando ama apelekwe Dar es Salaam. Mgonjwa huyu anaweza akaruhusiwa saa 3 asubuhi, lakini mpaka saa 12 jioni bado hajapata ruhusa, eti kisingizio ni mfumo. Hili nitamwambia waziri mwenye dhamana changamoto hii, kwa sababu haiwezekani ikawa ni changamoto kubwa ambayo inafanya hata mgonjwa kama pengine angepona afie njiani kwa sababu ya kuchelewa kupata matibabu.
Lakini jambo lingine ambalo limelalamikiwa ni kuhusiana na ujenzi wa chuo kikuu pale Itonjanda. Wanatabora wanaomba na wao wapewe ajira, kwa sababu wapo vijana wanaohitaji ajira, na zile ajira za mule zipo ambazo wanaziweza. Niombe sana serikali iangalie hili jambo kwa wakandarasi wetu wanaopata miradi katika halmashauri hii. Toeni ajira kwa vijana wetu wanufaike. Miradi hii inawanufaisha na wao pia jamani. Sio mchukue watu kutoka mikoa mingine mlete hapa, wakati hapa pia wapo vijana ambao wanaweza kufanya kazi hizo. Lakini nimepata kero nyingine, nafikiri ambayo ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Wanasema hivi, Mheshimiwa, pale kwenye mageti ya stendi wanachukua hela hazijulikani, hela zinakwenda wapi? Pale kwenye mageti ya stendi yetu ya Tabora pesa zinachukuliwa, lakini pesa hizi hazijulikani zinakwenda wapi. Mheshimiwa mkurugenzi wangu, kaka yangu Kayandabila, Watanzania wananchi wa Tabora wanataka kujua fedha hizi zinakwenda wapi, kwa sababu wanasema risiti zinawekwa pale juu pembeni, halafu yanakuwa marisiti mengi sana, lakini hawaelewi yale marisiti ni ya nini. Wakati mtu anapotoa hela yake shilingi 300, wakati mwingine hata risiti hapewi. Lakini hata kama kuna msafiri anasafiri akiwa na risiti ya kielektroniki halipi 300, lakini akiwa na risiti ya kawaida lazima alipe hizo hela. Hizo fedha zinakwenda wapi? Mkurugenzi, tuma watu wako wapite stendi, hali sio nzuri. Na hao wanaolalamika ni wahusika wakubwa pale kwenye stendi. Lakini kumekuwa na wizi wa aibu na wa ajabu pale stendi. Kuna vijana na wanajulikana, wanaingia kwa mkupuo, wanakwenda wanapanda kwenye mabasi, wanaweza wakamwibia mtu akiwa kwenye basi ama wakamdhuru bila kuchukuliwa hatua yoyote. Naye akasema mawakala wa stendi ile walijaribu kuwakamata vijana hao, wakawapeleka kituo cha polisi kilichopo stendi. Baada ya dakika 10 wanaona vijana wanadunda mtaa. Ule mto ukijaa maji watu wanashindwa kupita. Na machinga wenyewe pamoja na wananchi wa Tabora walilalamika, na mimi nikalifikisha, lakini nilikuwa sehemu ya kutoa msaada kwa ajili ya kuweka kile kidaraja pale ili watu waweze kupita kwa urahisi. Ndugu zangu, nilipata kero hapa mjini. Wanasema hivi, pale TRA wamechimba chimba pale, wameacha hivyo hivyo, na huyu mkandarasi Samota hajamalizia ile kazi, inawaletea kero, ajali mbalimbali, watu wanavunjika na kuumia wenye pikipiki na baskeli, lakini hata magari pia, eneo lile ni hatarishi. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu, na mimi kama mwakilishi wa wananchi na vyombo vya habari viko hapa, naiomba Serikali ya manispaa ya Tabora waangalie jambo hili. Jambo hili ni kero kwa wananchi wa Tabora, linawaumiza, linawasababishia majeraha. Wanahitaji pamaliziwe ili waweze kupita kwa salama na amani. Na mimi nitapiga simu nijue hawa ni TARURA ama ni TANROADS ndio wenye mradi huu. Nitawatafuta na nitawaambia kero hii. Lakini nimuombe sana mkuu wa wilaya, ndugu yangu, najua unafanya kazi nzuri na kubwa. Pita pale, angalia ile hali. Sasa hivi na mvua zilizonyesha kuna maji yamejaa. Mimi nimepita leo kule kama mtaro pale kuna maji yamejaa. Malizieni ujenzi ule. Acheni kusababisha watu wakachukia serikali kwa mambo ambayo yanaweza kufanyika. Lakini pia wameiomba TUWASA. TUWASA, mnapoweka mabomba yenu, mnapochimbua lami, rudisheni lami jinsi ilivyokuwa. Msiwawekee mabonde mabonde ya bila sababu kwenye maeneo mnayopitisha mabomba yenu. Na mimi nawaambia TUWASA hapa, tengenezeni barabara mlivyoikuta ili mambo yaweze kwenda sawa. Hizi taasisi zinategemeana. TARURA, TUWASA mnategemeana. Mkimaliza kazi, rudishieni mlivyokuta ili wananchi waweze kupita vizuri kwenye maeneo hayo. Lakini pia nikaambiwa hizi barabara ziliahidiwa kufanyiwa usafi wakati wote. Leo barabara zimejaa michanga, lakini kuna watu wanalipa fedha kwa ajili ya kufanya usafi wa barabara hizi. Nimuombe sana mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, kaka yangu, ndugu yangu, hili jambo liko chini ya uangalizi wako. Kama mkandarasi uliyempa kazi inamshinda, aondoke, leta mwingine anayeweza kufanya kazi hii. Hii sio kero, huu ni uzembe wa mkandarasi uliyempa jukumu la kufanya kazi hii. Ukiona wananchi wanalalamika, ujue kuna uzembe ambao umefanyika. Tusivumilie uzembe, serikali ikatukanwa kwa sababu ya uzembe wa mtu ambaye analipwa na hiyo serikali ili aweze kufanya kile anachotakiwa kukifanya. Na hili linaenda sambamba, na hili linaenda sambamba na gari za matakataka. Gari za matakataka hazipiti kwenye majumba ya watu, lakini inapofika mwisho wa mwezi wanapita kudai hela. Hii ni kero, wananchi wamechoka. Kawazoeni taka halafu walipe. Mtu alipe kwa kadiri anavyotumia, si ndio jamani? Huwezi kulipia kitu ambacho hukitumii.